Alisema kwamba
Utaivamia Kenya, ikukute Kenya, afu Nairobi itakuwa makao makuu yake, afu baada hapo anakuja kuiteka Dar.
ya kupumzika.
Za upite mikoa mingapi?
Pia alitamani Dar pia, hiyo pia ni sehemu ya kupumzika.
Upite mikoa mingapi mpaka ufike Dar.
Huyu
Raha pia Dar ilipokaa Ya Uganda.
mkuu wa majeshi ya Uganda.
Na before hata hajapewa iko cheo pia kwa ana vikauli vyake, huwa na vitu vyake anavyovisemaga. Sometimes huwa vinafurahisha, vinashtusha, lakini ni maono yake. Hata hili la Nyanshi, mimi binafsi naichukulia kama sehemu ya burudani mitandaoni. Ana namna moja ya kufanya rage baiting, mnashikwa na hasira, mnaenda mnajibu mpaka mapovu yanawatoka, mnabaki mnacheka, mnashangaa. Kuna siku nakuta kuna watu wazima wamekaa kabisa wanabishana, huyu mtoto atakuja kwa atavamia. Sasa kuna Na hili pia utakuta kuna watu wanabishana pia, walipe na kama ikija Tanzania hiyo.
Atakuja kule kuvamia.
Utakuta watu wanaichukulia serious, lakini vitu vingi huwa ambavyo navisema, bahati nzuri au bahati mbaya, akili za babake huwa haviregister hivi vitu, yani huwa vina mtoto kasema. Sasa hivi alichokisema hatujui kama ni serious ama sio. Ila tukirudi sasa kwenye maisha ya kimtaani mtaani, kwenye masuala ya nyanshi ama nyanshiless, Swala la kulipa kutokulipa sasa huko ni kugumu, kwa sababu kuna upande mmoja unakwambia ni maumbile ya kila mtu.
Walipe.
Tukianza kulipishana hilo jambo atakuja mengine.
Tena akasema ukipita barabarani ukiwa ukimuona mtu mdada anapita yuko hivyo flat, umpige umchukue video.
Taanza ni kama kuna klabu moja imefunguliwa nadhani Nairobi ama London, kitu kama hicho. Location imenitoka, lakini klabu imefunguliwa ambapo requirement ya kuingia kwa mwanaume si kiingilio. Kiingilio kikiwepo, lakini cha msingi sio kiingilio. Je, una urefu wa futi 6 kwenda juu?
Ndio kianzio cha kwanza.
Eh, ndio kigezo cha kwanza.
Ukiwa chini ya urefu hutakiwi kuingia.
Pita kushoto. Kwa kila sehemu ina vitu vyake. Sasa kwa klabu hii ni private, sio serikali. Inapokuja swala la public kwamba ni kila mtu anatakiwa afanye, kidogo inaleta tabu, lakini kuna namna pia ukijaribu kuichunguza sana, kuumiza sana kichwa, inaenda kwenye masuala ya body shaming huko, kwamba unadhalilisha miili ya watu, kwa nini categorize hivyo? Kwa nini unasema watu ambao hawana cho kiungo walipe kodi? Kina umuhimu gani kwenye taifa? Kinaleta maendeleo gani? Kinasaidia nini?
Unyanyasaji.
Ni unyanyasaji pia wa kimwili ukienda mbali zaidi. Kama kiongozi public figure, sidhani kama ni vitu sahihi. Sio sidhani, ni vitu si vitu sahihi vya kuviandika au kuvizungumzia. Kwa sababu ni personal, ni mitazamo yake personal.
Kwa sababu sio wote watakuwa na makalio.
Unless otherwise anajikuta Kanye West. Mzee wa kuropoka anachokijisikia yeye. Unajua kila mtu ana intrusive thoughts. Kila mmoja ana yale mawazo yake mawazo mwingili, yani mawazo bila nataka mawazo ya kiibilisi. Kwa mfano unaweza kuwa umekaa hivi unaangalia kitu ambacho hicho kitu kimeshikiliwa na kinyaya. Alafu akili yako inakwambia nikivuta ule waya pale uje bado toki ule. Alafu si uvute. Kuna hiyo sometime au unaendesha barabarani nitagonga mimi huyu. Alafu kila mmoja anakuwa na hizo intrusive thoughts. Sasa mjomba, shida ni kwamba zikija anazitamka, anazisema hadharani. Si ndivyo? Kwa hiyo haipendezi. Na lakini pia kwa kurespect kina mama, hatuwezi kuwapangia, nobody anaweza kafanya hivyo, kumpangia binadamu let alone kwamba nafasi ambayo wanayo kwenye jamii. Huwezi kumpangia mtu kwa sababu una kiungo fulani basi lipia kodi. Ina maana of utani kwenye masuala ya maskhara tunasema yeye kweli bwana mwenye jasha akipita yeye ndo kama hivyo, lakini asiye na jasha burudi yeye. Kila mmoja kwenye utani utani sasa wa vijiweni huko, lakini kwenye serikali wake na urasmi wake si suala la kiongozi kulizungumza au kulisema. Na ndo haya pia kujiepusha nao unapokuwa public figure, sio kila kitu cha kutwitter au cha kuandika mtandaoni, kwa sababu kila mmoja anakiona, unless otherwise una political agenda yako unataka kuipush kwa kutafuta labda wafuasi au watu wa kupende sana, uwe maarufu, kuendelea kuentertain watu, baki kuwa relevant kwa kuandika vitu vya ajabu, kwa sababu ni kitu ambacho kinagusa vijana moja kwa moja. Ukiandika tu nyashi, yani straight to vijana. Lakini sasa unachokuja kugusa taasisi ya ndoa, kuna wengine mpaka wamezeeka na wake zao, unaenda kumwambia mtu amlipie mke wake kodi sana. Ni kitu ambacho hata kwa mtu mzima, wewe vipi mzee, tumeshalipaga matiti taxi huko, head taxi zamani. Kwa hiyo hii kitu kwa huyu mjomba. Lakini kirudi sasa kwenye swala la utani kama tulivyozungumza kule awali kule, kuna namna kwamba kodi ilipwe tu kama inawezekana, na kama ikija hapa nyumbani Tanzania watu wakaona kwamba ilipwe ama isilipwe, sasa hapo swala la kulipwa ama kutokulipwa, sasa hapo wakuu watafikiria sana, ila kwa.
Wewe. Na msikilizaji, sisi ndo tunaondoka hivyo leo bwana, hatuna la ziada.